Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na moja kwa moja tunaitazama Qatar pamoja na Marekani ambazo kwa pamoja zimeonyesha nia la kutowahitaji tena wapiganaji wa Hamas kutoka nchini Palestina. Siku ya Ijumaa, Hamas ilielezwa kwamba inapaswa kuondoa viongozi wake huko Qatar, na hii ni kwa mujibu wa uongozi wa Qatar ukisema kwamba hawahitaji kuwaona tena kundi hilo la Hamas. Lakini wengi walikuwa wakifikiri kwamba pengine Qatar ipo katika mipango fulani, lakini kumbe ni Marekani ndiyo ambayo imeshinikiza hilo. Na wakati huu taarifa zinaeleza kwamba maafisa wakuu wa Marekani wameripotiwa kusema kuwa Washington haitokubali tena uwepo wa wakilishi wa Hamas nchini Qatar. Hata hivyo, wamelishutumu kundi hilo la Wapalestina kwa kukataa mapendekezo ya hivi karibuni ya kufikia usitishaji vita vya Gaza na makubaliano ya kutekwa juu ya wale mateka waliowateka mnamo mwaka uliopita. Katika maelezo mafupi kwa shirika la habari la Reuters, maafisa hao wamesema kuwa serikali ya Qatar imekubali kuambia Hamas kufunga ofisi yake ya kisiasa siku 10 zilizopita. Hamas wamekuwa na msingi wa kisiasa huko Doha tangu mwaka 2012 na ikiripotiwa kuwa ni kwa ombi la utawala wa Obama kuruhusu mawasiliano na kundi hilo. Taarifa hata hivyo zimekanushwa na maafisa wa Hamas wakisema Qatar bado hawajatoa maoni yoyote na hawajatoa taarifa juu ya kufukuzwa kwao. Taifa hilo dogo lakini lenye ushawishi mkubwa katika Ghuba ni mshirika mkuu wa Marekani katika eneo hilo. Ni mwenyeji wa kambi kuu ya jeshi la anga la Marekani na imeshughulikia mazungumzo mengi magumu ya kisiasa pamoja na Iran, Taliban na Urusi. Kando na Marekani na Misri, wa Qatar pia wamekuwa na jukumu kubwa katika duru za mazungumzo ambayo hayajafanikiwa hadi sasa ya maafikiano ya usitishaji mapigano katika vita vya mwaka mzima kati ya Israel, Hamas pamoja na Gaza. Hata hivyo, taarifa zingine zinaeleza kwamba Qatar imekataa kuendelea na juhudi za upatanishi kati ya Hamas na Israel hadi pale pande hizo zitakapoonyesha nia ya umakini wa kumaliza vita huko Gaza. Katika taarifa kwenye ukurasa wa X iliyotolewa siku ya leo ya Jumamosi ya Oktoba 10, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majed Al-Ansari, alisema Qatar iliziarifu pande husika siku 10 zilizopita kuhusu nia yake. Mapema Jumamosi hiyo, shirika la habari la Associated Press liliripoti chanzo cha kidiplomasia kikisema kwamba ofisi ya kisiasa ya Hamas nchini Qatar haifanyi kazi tena, lango lake limefungwa. Hata hivyo, Al-Ansari alisema kwamba ripoti kuhusu ofisi ya kisiasa ya Hamas huko Doha hazikuwa sahihi, zinazohusu kuwa lengo kuu la ofisi nchini Qatar ni kuwa njia ya mawasiliano kati ya pande husika. Afisa mkuu wa Hamas alisema wanafahamu uamuzi wa Qatar wa kuhamasisha juhudi za upatanishi, lakini hakuna aliyetuambia tuondoke. Mjini Washington DC, afisa mmoja wa Marekani alisema kuwa utawala wa rais wa Marekani Joe Biden ulifahamisha Qatar wiki 2 zilizopita kwamba kuendelea na operesheni ya ofisi ya Hamas huko Doha haina manufaa tena na ujumbe wa Hamas unapaswa kufukuzwa. Hii ni kudhihirisha kwamba Marekani ndio ambayo imeitaka Qatar kuwafukuza Hamas baada ya kukataa mapendekezo ya mara kwa mara ya kuachilia mateka. Viongozi wa Hamas hawapaswi kukaribishwa tena katika mji mkuu wa mshirika yeyote wa Marekani. Tuliweka wazi hilo kwa Qatar kufuatia Hamas kukataliwa wiki zilizopita kwa pendekezo lingine la kuachiliwa kwa mateka, afisa mkuu wa Marekani alisema. Viongozi hao walizungumza kwa sharti la kutotajwa majina kutokana na unyeti wa suala hilo, lakini ofisi ya waziri mkuu wa Israel haikutoa maoni yoyote juu ya hilo. Tangazo la Qatar linakuja baada ya kuchoshwa na kukosekana kwa maendeleo katika mpango wa kusitisha mapigano. Vita vya Israel na Hamas huko Gaza na vita vya Israel na Hezbollah nchini Lebanon vinaendelea na hakuna mwisho na hakuna mwonekano wa kusitishwa kwa mapigano, ambapo jeshi la Israel limesema lilishambulia vituo vya amri na miundombinu mingine usiku kucha katika viungo vya kusini mwa Beirut. Mtazamaji wa The World News, hapo umeweza kufahamu ni nini ambacho kimetokea hasa baada ya Qatar.